Mweke mikono juu, wenye wako d'accord tujenge bureau ya Uvira, mwenye iko d'accord mujenge tu, tujenge. Fanya video kidogo juu ya ile sababu itaijustifie IPV ya kwamba watu wa Uvira wenyewe walisema tujenge, haiko mambo ya maire de la ville. Tumemaliza. Mama, tuambie wapiga picha, tunapenda tuone mikono yetu juu juu, itaenda Bukavu leo leo, itaenda Bukavu. Na wale wako nje muwakamati picha zao. Angalia nyuma yako kule, kuko wengine kule kwa.
ATV, Amani TV DRC.
Hôtel de Ville gisi naona chantier, iko bien, naona wafundi wiko wanatengeneza. Tulikuwa mu conseil réunion conseil ya sécurité élargie, mais akatuambia tukuje tuangalie tu tupane constat zetu tant que ba citoyen ba ville.
Ndio, na we après constat unaona aye maendeleo bashamaliza msingi?
Tuna remarquer maendeleo iko, lakini kuko constat fulani zenye tunaona par rapport na gisi watu wako natumika, tunaona effectif ya ba travailleur iko saa yenye iko kidogo, na tunaona aussi kazi iko mingi sana, machuma ziko kilo sana na mabriques aussi ziko na nguvu ya mingi sana yenye itaweza tuma bafundi wako wanachoka choka sana. Vya njo constat ile ya kwanza. L'hôtel de ville batu biko na confondre, beko nazania hôtel de ville ni machambre kwa sababu vile masuzana, mabahari beach ndio watu beko wanawazia. Oh, selon ce constat tulifanya ni mabureau. Unaona mabureau depuis wa Belge waliacha ziko pale, hazina sura ya mzuri ya kuprésenter devant batu bageni wanaweza kuya hapa bakuheshimika, bakisema twende tukuoneshe mabureau za Uvira, ndivyo mabureau bongo buchafu buchafu. Mais tunaconstate kama hii hôtel de ville ikimalizika vraiment inaweza leta sura hapa kui mji wetu wa Uvira, kusema kama Uvira kuko hôtel de ville, mabureau ziko bien structuré, ziko bien organisé, mais aussi ukiingia fasi unajua unaenda hapo, unatoka hapo, unaingia hapa, unatoka hapo.
Sana.
Unaweza jitambulisha?
Naitwa Mikaele Kiza Mugingi, niko kiongozi wa vijana mkata Rombe ya pili na mwananchi wa Kongo hususan Uvira.
Ndiyo, kiongozi wa vijana, unapatikana kwenye jengo ambayo inaitwa Hotel de Ville. Naona wako wanajenga jenga. Sasa hizi washamaliza msingi, muonekano wako ni gani kuhusu nyumba hii?
Kwanza tushukuru wakuu viongozi, vile vile tushukuru watu wote. Leo tumeitishwa hapa kwenye mairie na après réunion ama conseil de sécurité élargi, ilibidi tuje tutembee kwenye chantier, na hatuna neno mbili, neno ni moja, ni ya kusukuma haya mawazo yaendelee kama gisi yalibahatika kukubalika na watu wote, ili muradi tuandae sehemu ambapo sisi viongozi wa kesho, kama mimi nitakuja kuikala kwenye ofisi gani wakati vile ya Uvira itaenda mu maétapes za kukuwa na babourgmestre, ba conseillers communaux na ba échevins na mengine.
Ndiyo, msingi qualité yake unaiona, fer à béton, sima, mchanga, sijui unaweza kuwa na maoni gani?
Siwezi nikaingia ndani mu technique, lakini tulioambiliwa na yenye tunaona kweli ni majengo ya kisasa yenye kuwa na vitu ambavyo vitatusaidia hata na wajukuu zetu watakuja kuviona. Ukiangalia qualité ya sima, ukiangalia qualité ya mafer à béton, ukiangalia namna gisi ingénieur ametengeneza haya yote, utaelewa kuwa wakuu viongozi wako wanaandaa hata na wale watoto zetu watakuja siku baada sisi kutoweka, nao watakutana jengo bado lingaliki na lenye kupendeza, lenye kukaza.
Asante mtangazaji, unajua kama effectivement tuko ku mairie paske tunaona hôtel de ville iko inajengewa. Unajua kama ni kitu ya kuapprécier, kuféliciter paske confusion ilikuwa mu population, walikuwa wanajiattendre peut-être itakuwa ni hôtel ya kulalisha wageni yamo, mais tunajikuta kama hii ni initiative ya kuappuyer. D'ailleurs mi personnellement semaine prochaine nitatoa contribution yangu, na tunajikuta kama kutakuwa à peu près 37 service za kumairie ambazo zitaabriter hii bâtiment. Ile ni kitu ya kushukuru, kufurahi, paske kukuwa na mtu mweko naleta mainitiative za hivi mu entité ni mtu wa kupongeza.
Unajua kama mtangazaji, sisi ni wawakilishi wa raia, mashirika za kiraia, tunapasha kuwa naangalia wakati mtu anafanya kitu kia mzuri, il faut kumupongeza. Tusikie pongeza mtu na haiko anaishi, mtu aisha toweka, tunaweza sema oh, alikuwaka wa bien. Inafali wakati mtu anafanya kitu kameme ni kumupongeza.
Mouvement Citoyen MCLRDC.
Ndio tunapatikana kwenye nyumba Hotel de Ville ambayo inakuwa mchantier. We unaona muonekano wako gani? Basha maliza msingi, naona inakuwa kufyatura matafari.
Ndio muonekano wangu naona kama ni mzuri kutokana na hii initiative.
ATV, Amani TV DRC.